Haya wadau, Bahari Beach hiyo. Hiyo ndo Cars Parking Space ya apartment zetu mpya nyoko kabisa zinazopangishwa mpya, brand new. Hiyo ndo parking yake. You can't imagine parking tu square meter 3000. Yaani square meter 3000 parking tu. Sidharau hizi. Bahari Beach hiyo. Nikigeuka naenda kuambia kwenye migodi yetu kuwaonesheni nyumba zetu mpya, yani mpya, hazina magundu yoyote, hazina corona. Maona bana, hiyo ndo parking yake. So let's go kwenye brand new. Maona bana, as you see, maona bana, a brand new. Maona si mkasema bwana, yani apartment zina rangi ya malaika, apartment zina rangi ya malaika. Hii sehemu ya kuchill nini, wapangaji wameamua kuchill nini, so issue. Maona bana, hizi ndo apartment zetu mpya bana, zote zinafanana, za kifamilia, za kila moja ina vyumba viwili vya kulala, kimoja ni master, sebule, jiko na public toilet, as you see. So mimi nimeichagua hii kwenda kuwaonyesheni mfano wa jinsi ilivyo ndani. Aha, namna hii. Ukifungua hapo naingia sitting room. Hii ni sebule. Apartment kama nilivyowaambia ni mpya mpya mpya, hazina magundu yoyote, na AC hapo mpya sanyo inanikonyeza. Kija hapo nakutana na kitchen safi kabisa na makabati kinyamwezi, yani unajua kinyamwezi, you see, sinki mpya. So nyumba nyingine nakutana na sinki wamekuta kwenye masiso ndo anawekea. Unaona bwana, hii ndo sitting room safi. Kushoto huku ukiingia katikati ni public toilet. Yaani mlango wenyewe hujazoea kufunguliwa na maana unalialia. Umeona bwana? Sinki mpya. Shower safi nini? Umeona choo hicho? Yaani kipya, yaani hapa kama sikosei hata fundi mwenyewe alikuwa anajisaidia tu nje. Marufuku kipindi anajenga. Umeona bwana, ukiingia tena kushoto ndo chumba cha kwanza cha kulala. Dada, watoto, sijui nini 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 nini. Au sio? Kinyamwezi sana. Tayari mshawekewa hadi chuma za nguo safi kama unavyoona. Maona bana. Chumba kikubwa sana. Kija hapa unakutana na chumba cha mlipa kodi bwana. Hicho nilichotoka huko ndo cha wale ndugu ndugu wale wanaosema bwana, sina hata haraka bwana mjomba. Wifi sina haraka bwana. Tushavuna sasa hivi hatuna haraka. Ili waendelee kubaki kumbe wamenogewa na AC. Kwa hiyo ukija hapa ndo chumba cha mlipa kodi, hii ndo master na yenyewe ni kubwa. Safi. Na AC yake pale safi, barafu ya mzungu hiyo. Umeona bwana. Kija hapa ni hii ndio choo chake cha kwenye master. Nyamwezi tu. Unaona bana, hapo kunao mikono na sanitizer. Kija hapo unatoka chumbani, au sio? Then kitoka hapa kushoto ni public as I told you. Hapa ni chumba cha ndugu ndugu wasiopenda kutulia mkoa. Umeona bana, hivi safi. Kitoka hapa unakuja nje. Ulivyoiona hii ndio nyingine zote ziko hivyo hivyo. Unaona bana, kama mbinguni yani. Unaona bana. Huku bana ndo ambako tukifa tunakuja huku. Mazingira safi. Bana, hizi apartment bwana ziko Bahari Beach. Bahari Beach, umeona safi, classic kabisa. Wewe unachagua tu upande wangu uwe huu, uwe huu, whatever. Umeona bana. Hizi apartment bwana ziko Bahari Beach, haukanyagi bakteria wowote wa COVID, una lami, yani ukitoka kwenye lami geti hili hapa. Yani ukikanyaga lami naomba usinipe hata service charge. Yani ukikanyaga nani, ukikanyaga eti usikanyaga lami. Ukikanyaga tope lolote usinipe hata service charge. Yani naomba tu unitie hata makofi yani manne ya nguvu. Hizi bwana ni geti lami. Kodi yake ni 550,000 kwa mwezi, malipo yake kuanzia miezi 2 fresh tu. Tanzania mwenzetu bwana huyu ameona kidogo hali sio nzuri, Akaamua kuwapunguzia, kuwapa favor kwenye miezi ili Watanzania wenzie waliokimbilia mjini kutafuta maisha na wenyewe waweze kujistiri bwana na familia zao. Inshallah, umeona bwana. Kwa hiyo miezi 2 fresh, ila usisahau vile vile kuna mwezi mwingine ambao wenyewe huwaga upungui, unaitwa mwezi wa Kaisari, I mean kodi ya mwezi mmoja wa DalaliMwanamke. Msiogope bwana, DalaliMwanamke hiyo ni brand safi kabisa. So karibuni bwana, karibuni, karibuni sana. Tano na nusu kuanzia miezi 2, Bahari Beach, 2 bedrooms, kimoja master, sebule, jiko safi lenye kabati, public apartment ni full AC. Yeah, basi karibuni.